Niko na Bram Simiu, Chief Officer in charge of disaster. Niko na Oscar Igaida, Chief Officer Sports, na niko na Waziri Mlama ambaye ni waziri wa Education na Sports. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nyangi.
Oh, tuko na Nyangi ambaye ni Vice Chair wa Liquor Board. Karibu sana, asante.
Asante sana. Thank you. So, haujasema unaleta grader, but leta tu. Tushatoa amri. Nyangini anajiita Mama Pombe. Yeye ndio anafunga hii mabaa na disco ziko mtaa, zinapiga kelele usiku, watoto wanakosa kulala. So vile nimesema, mambo mengine msipatie rais. Wamama region waliniambia kila region inahitaji viti kadhaa na tents. Wamama wanataka tents waweze kufanya pia income generating activities. Hiyo vile niliwapatia ahadi kabla ya Christmas, tuje na ile basi ikiwa na tents ndani na viti, si ndio hiyo? Alafu vijana tumekubaliana mwache hii wiki ipite, next week through your kiongozi wa vijana kwa coordinator organize pia tukae. Alafu sasa wazee wetu tafadhali, we'll be so happy. Machief kasisi wote tukae tupange mambo ya kanisa. Wacha nimuite basi Leader of Majority National Assembly Kimani Ichung'wah, tumpigeni makofi. Na mnaona vile anakaa smart. Si saa zingine awache PCA akuje ADC mara kwa mara.
Asante Governor wetu wa Nairobi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na wana ADC, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Archbishop wetu, Archbishop John Chabuga na kanisa lote na washirika wetu wote, mimi nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo mkisherehekea zaidi ya miaka 70 ya uwepo wa kanisa hili lenyu. Mheshimiwa Rais, wakati nilifika hapa nilikumbuka wakati tulikuwa nafanya by election ya Kibra, vile hili kanisa walitusaidia pale Kibra na ile dance tulidance na wao pale Karen, na nikakumbuka kwa uwezo wenyu na maombi yenyu ndio mnaona huyu rais ambaye unasikia Brayo bado anamuita naibu wa rais, sababu alimwacha akiwa naibu wa rais, mkamuombea, na hiyo maombi yenyu ndio imemfikisha State House. Na mimi Mheshimiwa Rais nataka nikubaliane na Archbishop na governor wetu, mwaka ujao hii sherehe imekaribia State House, lakini pale State House hapo Gate C kuna uwanja iko hapo. Mwaka ujao tuende hapo, tukutanike hapo, ili ile pepo nimesikia ikikanyangwa hapa Riswa, Riswa ikanyangiwe hapo. Kama kuna mapepo pia ipotee. Kwa hivyo nashukuru kuwa nanyi hapa, na pia Bishop nashukuru kwa ujumbe wako, na umetuambia vizuri sana that let us embrace unity as a nation. Whether we encounter challenges or whatever turbulences we encounter, we must always embrace national unity. Now, Bishop, I want to assure you that that is where all the people of Kenya are, in the spirit of embracing national unity. Na pia umetuelezea vizuri Archbishop, kasema ya kuwa kama kanisa tunalo jukumu ama mnalo jukumu kama viongozi wa kanisa, na kanisa liko na jukumu ya kuweka matumaini kwa watu wa Mungu, sababu bila tumaini maishani tutakosa hata maana ya kuishi. And I want to thank you, Archbishop, because you put it so well that the church must be the one that gives people hope. And I thank you because in your message you are giving us hope. Na hili kanisa ni la kupea washirika na Wakristo na Wakenya tumaini la kuendelea kuishi na maisha. Umesema vizuri pia Archbishop ya kuwa hiyo mambo unasikia inaitwa SHIF, SHA, watu wanachanganyikiwa. Na nataka nimuunge Governor Sakaja mkono.
Because Archbishop, you told us as a church you support the move to SHIF. SHIF ni Social Health Insurance Fund. SHA, tusichanganyikiwe, ni kampuni ambayo inaendesha hiyo mambo ya health, inaitwa Social Health Authority. Na governor ametuelezea vizuri. And Your Excellency, we want to ask, now that we have sworn in the deputy president, baadhi ya kazi ambazo utampea kwa IBEC, ashikane na hawa magavana ili watusaidie kuelimisha Wakenya mambo ya Social Health Insurance Fund, sababu changamoto tulilo nalo ni watu kuwa hawajaelimishwa ya kutosha na wakawa wanapotoshwa ile NHIF tulikuwa nayo na sasa hii SHIF, sababu ni N tu tulitoa tukaweka S ikakuwa social, ili Social Health Insurance Fund, vile wewe rais ulituambia ya kuwa serikali utakayounda itakuwa ni serikali ya kumchunga mama mboga, mtu wa bodaboda na yule aliye hapa chini ainuliwe, asiwe anafinyiliwa. NHIF imetajirisha watu wengi Kenya hii, rais, na wale walitajirika ni wenye mahospitali kubwa kubwa, matajiri, at the expense ya mama mboga na mtu wa bodaboda. Tunafaa kama viongozi tuwaelimishe Wakenya ya kuwa SHIF inamchunga mwananchi wa kawaida. Yule gavana amesema alikuwa analipishwa shilingi 500, na mimi kama mbunge nalipa 500, wengine 1,700. Sasa mwaka huu mimi na hawa wabunge wetu na hata huyu gavana tunalipa zaidi ya 27,500 ili mama mboga na yeye alipe shilingi 300 peke yake. Sasa kama jameni, mama mboga alikuwa analipishwa 500, mimi kama mbunge nalipa kama hiyo. Sasa nilipe 20,000 plus, mama mboga alipe shilingi 300. Yule mwenye hana uwezo hata kidogo, rais, ile sheria tuliweka ni kuwa serikali ilipie yule mwenye hana uwezo hata kidogo, alipiwe na serikali. Akienda level 2 vile Sakaja amesema, pesa iko pale, hatalipishwa. Nimeona Mombasa juzi mama akitoa ushuhuda, amefanyiwa heart surgery, akawekwa pace setter free of charge, akalipiwa na SHIF ama SHIF. Hayo mambo rais ndio ulituelezea ya kuwa utatuletea na serikali yako, na zile sheria tulipitisha tukiwa na hawa wabunge zilikuwa za kuhakikisha ya kuwa wale ambao wako chini wamebebwa na wale ambao wako na uwezo. Shida iliyoko leo, sisi tulio na uwezo ndio tunapata hizi vipaza usauti. Sisi ndio tuko kwa maruninga kila asubuhi na jioni, na sababu ni sisi tunafinyiliwa, tunapotosha wananchi. Nataka tuseme, tuwaambie wananchi ukweli, na nyinyi magavana pia mtusaidie. Sakaja amesema vizuri, the primary beneficiaries ya mambo ya SHIF ni county governments na wananchi wa Kenya. Governor Sakaja ametuambia hapa Mbagathi Hospital, wale watu wote wako Kibra, wako high rise, wakijisajili kwa Social Health Insurance Fund anapata pesa zaidi. Kwa kila mtu amejisajili kwa hospitali ya Mbagathi, ni pesa zinaenda kwa hiyo hospitali ipate vifaa, ipate dawa, mwananchi wa kawaida atibiwe free of charge, because that is what we promised the people of Kenya under the Universal Health Coverage program that President William Ruto promised us. Kwa hivyo ningeomba pia tukiwa viongozi tujielimishe, tuelewe ili tuweze kuwaelezea wananchi mambo yaliyoko ya ukweli. Ukweli si uongo. Si ni vizuri tuwaambie ukweli ili tusiwapotoshe na mambo ya uchochezi, mambo ambayo itakuja iwapoteze nyinyi, sisi tukiangalia yetu makuu. Hata mimi rais, si vizuri kulipa shilingi 27,500. Ile ka payslip yangu ilikuwa imebaki pesa kidogo, lakini nikikumbuka 27,000 yenye nalipa, Inasaidia mama mboga ako Kikuyu mwenye angeniita harambee nimpe 50,000, kijana wa bodaboda anguke na bodaboda aniite harambee nimpe shilingi 50,000. Nasema ni afadhali nitoe hii kidogo nichangie mwenye ameniajiri na yeye afaidike. Sio ni sawa? Mumekubalia rais na sisi tusukume hii agenda ya Social Health Insurance Fund ili tubadili Kenya. Kwa hivyo magavana, Gavana Sakaja, Gavana Susan na magavana wetu wengine wote, nitawaomba tushirikiane ili tuweze kuwaelimisha wananchi waelewe haya mabadiliko yote vile Archbishop ametunenea leo ni ya kusaidia nchi yetu. Sitaki niseme zaidi ya hayo. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi kujumuika na wewe pamoja na Prime Cabinet Secretary na wana Nairobi na hili kanisa. Mimi ni kweli, mimi ni member wa PCEA, lakini sababu nakaa hapo karibu Kangemi, mimi naona hiyo kanisa iko hapo karibu Kangemi pale Mountain View opposite hapo naonanga. Sunday ingine mimi nitaingia hapo, muniwekee membership niwe member wa hii kanisa. Hata kasisi wa Kangemi yako hapa na ameniambia ako na kanisa pale kwetu hapo Rungiri karibu Kabete hapo, na nimemwahidi kasisi nitakutembelea nikuwe member wa hapo Rungiri, lakini saa ingine najumuika na watu ya Kangemi ili tusonge pamoja kama nchi moja, nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ambaye kila Mkenya atajivunia kuwa Mkenya. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Asante. Thank you. Asante sana. Na nimeona tuko na wabunge wengi wa Kiambu County. Tuko na makanisa mengi tunaita ya diaspora ya Nairobi hapo. Ruaka, Gachie, si ni kweli? Mtuchungie pia hizi kanisa zetu tafadhali. Ningependa kumwalika basi ku represent senators, wanasema hawajatambulika. Senator Aaron, ili Karen ajue pia tumemtambua na senators wote wengine. Just 1 minute, I know time has gone. Na unakuanga brief.
Asante Governor, Mheshimiwa Rais, uongozi wa kanisa ya ADC ukiongozwa na Archbishop pamoja na waumini wote, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi kuandamana na wewe kuja katika kanisa hii kwa sababu ingawaje sisi huomba na huenda katika makanisa yetu, kuna tendo moja ambayo linafanyika katika kanisa hili ambapo halifanyiki katika kanisa lingine lolote, na hiyo ni kitendo hii ya kufukuza shetani. Mi naona Rais, kama ungekuja hii kanisa mapema, hii mashida mingi ambayo umepitia kwa Kenya ingekuwa imeisha zamani sana. So mi ningependa tu kukuomba Rais, ukitembea tembea kidogo alafu upatane na mashida ingine tena, we rudi kwa hii kanisa. Wakikanyaga chini safari moja, mambo yako inaenda vizuri. Kwa niaba ya maseneta, mimi natoa pongezi zangu na senators wote ambao wako hapa. Nafikiri tuko na seneta mmoja peke yake. Senator, simama tu alafu wave nikufanyie introduction. Anaitwa Senator Karen Nyamu. Yeye ni senator mteule. Kwa niaba ya bunge la Senate tunatoa pongezi kwa kanisa hii. Kuna mwingine? Hapana, ilikuwa Senator Karen peke yake. Sisi tunatoa pongezi kwa kanisa na kusema tunawatakia kila laheri katika mambo yenu. Wakati ujenzi utaanza, vile Governor Sakaja amesema, tutafika hapo tushikiliane nanyi ili taifa letu liweze kusonga mbele. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Acha tu hapo, ule anakuja kwa hapo. Namkaribisha Governor Susan Kihika, tumpigeni makofi. Tarudisha tu. You're the same height.
By the way, you're right. Asante Governor, Askofu Mkuu, viongozi wote wa kanisa na members wa kanisa wote. God is good and all the time. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, our Prime Cabinet Secretary, our Governor, my colleague wa hapa Nairobi, Viongozi, majority leaders wa Senate na National Assembly, all the members of the National Assembly as well as the Senate. Mimi askofu mkuu nimefurahi sana pia kuwa na nyinyi leo. It was really just exciting kuwa in this worship space today. Na ile pia umetusomea makes a lot of sense. Na pia wacha niwe nikwambie asanti kwa kutuombea pia kama viongozi. Wakati huu maneno haijakuwa rahisi sana, but as you have said, tunataka a peaceful and united Kenya. Na nikiangalia kila mtu na nikisikia kila mtu venye ameongea, wale wote wameongea leo, everybody is there. You are preaching to the choir. You are preaching to the converted. Sisi wote we want a united Kenya, a peaceful Kenya. Kama uko Nairobi, kama uko Vihiga, kama uko Nyeri, kama uko Nakuru, kama uko Kakamega, wherever you are in this republic, that is what we want. So Your Excellency, the President, tunakushukuru for bringing the country together. Sasa ni wakati wa kufanya kazi, wakati wa siasa sasa tuache huko nyuma. Askofu mkuu, venye ulisema, there is definitely going to be times of turbulence, but God is always there. And I believe, Your Excellency, we have gone now past the turbulence and now we are ready to work kabisa. Let me add, Your Excellency, my voice to the femicide issue that is happening in the country right now. Your Excellency, I wish you would declare it a national crisis. Kwa sababu wale wamama wameuawa in this year alone ni jambo hatujawahi ona. And especially vile wanauawa. Even I believe last night we saw something that as a people hatujawahi ona. Hatujawahi ona mahali mtu anachemsha mwili ya binadamu. So it is really not okay, Your Excellency. Tunataka you whip to shape, be it the security agencies that are supposed to be dealing with these issues. Tunataka kuona the perpetrators of femicide brought to book. Any other life lost is one life too many, and we cannot afford that. And as our sisters are being murdered, our children are being murdered, our mothers and our wives, Your Excellency, hatuwezi kuendelea kunyamaza. Lakini as others have said, we need the men to join us women and bring your voice as well to help us end this. Na vile tumesema, watoto wako nyumbani saizi. Let us as parents keep a watchful eye on our children and especially our girls. But also, Your Excellency, kuna shida kidogo pia kwa vijana. They may not be being murdered, but there is a lot of bad things that are happening as well. Kwa hivyo kama kanisa, askofu mkuu, na ningetaka tu kuuliza muendelee kutuombea as a nation so that hii roho ya ushetani hata hiyo ikuje, yani hiyo riswa kabisa for that roho iende kabisa, because we are Africans, we have not seen this. Not that it is acceptable anywhere, but it is a phenomenon yenye tunaona hatujaona. And for the men, perhaps there is a problem. Maybe we empowered the girl child, and we must never blame the victim. And the men don't know how to deal with the girls. I don't know what the problem is, but for sure there is a problem. There is a crisis. Your Excellency, help us, help us get our girls safe. Tunaogopa hata kutoka kwa nyumba jioni. Tumeona hata zingine where somebody comes into a house at 4 p.m. mchana and they come and abuse or assault the girl in the house. So Your Excellency, mimi sitapitisha hapo, lakini as a governor, as a mother, as a sister and a wife, I am really feeling I'm in a space where we need prayers, but we also need to see our security agencies get serious. We need to see perpetrators being hauled into court, being jailed for life or whatever, so that it works as a deterrent for any other person who could think that the life of a girl, of a woman, of a child in this country is worthless. So asanti sana, Askofu Mkuu, asanti, na pia my colleague Sakaja, nataka ku add my name to when you start building the church. Remember me, I like to build churches as well, because I believe that is how we get our blessings. Nitasimama na nyinyi. Na kanisa ya Divine, God bless you. Tunawapenda sana. I have not felt so much joy in a while. It's been a turbulent time in Kenya, but you have made us feel so good, so positive. And as I have been saying, I think as Kenyans we need to be more positive. Si ndio?
And asante for saying even the churches need to give us hope as we come to you for hope. Thank you and God bless you. Asante.
Asante sana Governor Kihika. Pole, tulikuwa senators pamoja. So sometimes I forget. But what she said is extremely important. Hawa watu wanaelewa, Your Excellency. Mtu mtaani anaharibu mtoto, anajulikana, aenda police station, anarudishwa mtaani. Akirudi mtaani, we know what they are going to do again. These people should be denied bail, Your Excellency. If I gave you a copy of the cases I see in a day, especially kwa informal settlements, you will shed a tear. It is very sad. I think enough is enough. Where it has reached, let us... I know kuna sheria na kuna sijui bail nini, but some of these things, sisi tukiwapata watu wafikisha kwa polisi. Hapana. Because wanatuharibia mtoto wa 4 years old, 5 years old, Your Excellency. That child's future is gone. Juzi mtu ati amechemsha mama. Tumepata Lang'ata Cemetery. This must come to an end. Na wanaume, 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 a strong man is that one who protects a woman. Tuko pamoja? Msifiche mtu ati huyu ni ndugu yangu, tutamrekebisha. Ati huyu ni kazini yangu. Juu kesho itakuwa ni mtoto wako ameendea. Kila mwanaume hapa uko na dada, uko na mama, na unaweza kuwa uko na mtoto msichana. Let us take this thing seriously. Since I will not talk again, Your Excellency, kwa sababu pale imefika mshahara wangu imeisha. Ikienda juu haitarudi chini. Watu wangu, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kusimama na sisi na serikali ya Nairobi. Thank you so much. Thank you so much. Tuzidi kushirikiana mtaani. Simefurahi watoto wanakula kila siku. Hata rais ukinipatia ruhusa, kwa sababu primary school zimefungwa, hii wiki ya mtihani inawezalisha pia secondary. Wale ambao wanafanya exam. Juu wanafanya exam na nahitaji ruhusa yako, secondary iko kwako. Ili wapate na hii wanadishi na shilingi 5 tu. Yule hustler wa kawaida wa Nairobi anajua hata akikosa kazi, mtoto amekula, ameshiba na anasoma. Niko na deputy governor wangu ako hapa, hajapata nafasi ya kuzungumza, anaitwa Njoroge Muchiri. Tafadhali just come quickly say hi because I want to send it to another place ambapo haitarudi kwetu. Huyu anaitwa Njoroge Muchiri, is a wonderful deputy, ni kama Kindiki tu, ni mzuri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I will ride on all the protocols established there before. Your Excellency, we are happy that you're with us here today in Nairobi, and we are happy that we are celebrating with the African Divine Church 72 years of being in the city. Kama vile umesikia gavana wangu amesema, mimi najipanga hapo nyuma ya huyu namna hii namna hii, kama vile ulisema, naendelea namna hiyo. Sasa, I want to just say one thing about change and the changes that we are implementing in this country, Your Excellency. When you have significant change, there's bound to be a bit of pain. And the people must understand that that pain is what is midwifing the good life that you're going to get before. I have been involved in a lot of change programs before. I have seen them and I know it's not always easy. So the health program that is being implemented, the introduction of public-private partnerships to help improve our infrastructure and other activities, those are just things that we need to support so that we stop our people from living the way they have been living in the past. In Nairobi County, we have been dealing with markets, and people are used to doing things in a certain way. And just because you have been doing it that way doesn't mean it's right. Your Excellency, you told us to build markets in the city. You are helping us. They are going on. And those markets need to be used and ease traffic and congestion in some parts of the city. We thank you for that support, and we want to assure you that we'll continue with that program to make sure that our people get off the streets and get into the markets that you're building alongside with our governor so that people can work in decent places. With those very few remarks, Your Excellency, thank you for the opportunity.
Asante. Asante sana DG. Mavijana mtulie, hii ni kanisa. Nimewaona, mrelax. Vile tumesema hamtatoka tu hivyo, hii jua ni kali sana. Ni kali sana. Ni kali sana. So si mnajua vile si hufanya. Mungu awabariki. Sasa niko na zinatosha, kila mtu atapata soda yake nini, all of that refreshment as you celebrate.
73 years, it's a celebration. Mimi niko na fursa hii kubwa sana kumwalika baba yetu, ndugu yetu mkubwa, kiongozi wetu Wycliffe Musalia Mudavadi. Tupigeni makofi.
Haya. Askofu mkuu wa ADC Bishop Chabuga na viongozi wote wa ADC, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, viongozi wote ambao wamekuwa hapa kwa jukwaa wamejulishwa, wamenena na wengine hawakunena, waumini wote siku ya leo ambao wako hapa na wale wanatazama kwa runinga, hamjambo. Mirembe, mirembe ja Yesu, mirembe ja Nyasaye. Leo ni kweli mimi ni mwana wa Hana. Asante. Leo tumekuja hapa kwa sababu ni siku kuu ya ADC kusherehekea miaka 73 tangu kanisa lenu lianzishe. Na nikiangalia kwa historia, mwaka wa 1945 Oktoba 24, United Nations ilibuniwa na nyinyi mkabuniwa miaka 3 baada ya United Nations kama independent church. Kwa hivyo hii ni sherehe kubwa kwa sababu nyinyi na United Nations ni rika moja, miaka 3 tu ndio inaweka tofauti, lakini tumeonyesha kwamba kwa miaka hiyo yote usimamizi wa kanisa lenu umekuwa imara na mumekuwa na sheria ya kikanisa ambayo imehakikisha kwamba transition inakuwa nzuri, na sasa tuko hapa siku ya leo na tuna matumaini kwamba miaka zingine 73 ziko kule mbele zinakuja. Nataka pia niwashukuru kwa sababu leo kupitia kwa Archbishop wenu mumethibitisha kwamba lengo lenu ni kusaidia Wakenya wote bila pingamizi, bila ukabila, kuhakikisha wote kwanza wanamheshimu Mwenyezi Mungu, la pili wanaheshimu serikali, na hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo Bishop, this is an important message. Stability of a nation, the peace and security of a nation is paramount. We do not want to have a country where even going to church is a problem. We do not want to have a country where even going to a mosque or a temple is a problem. We all need peace and stability. Na mwanzo ni vile tumeanza siku ya leo. Bishop na viongozi, I thank you for the kind words. Mimi ni wenu, but thank you for the kind words. I did not expect them. Hayo tuombe Mungu atulinde sisi sote. Kwa mambo ya kitaifa nitataja tu one phrase or two. Kuna msemo ambao wanasema corruption fights back. Yaani ufisadi haulali tu. Ufisadi ama wafisadi wakiona kwamba mlango wao unazidi kuzibwa huanza kupigana. Na mumesikia wanenaji wakisema vile NHIF ilikuwa ikiporwa. Na sasa kupitia kwa bunge sheria mpya imetokea ambayo inataka ibadilishe na izibe zile mashimo. Mkiona hii kelele ambayo imekuwa, it is true we have to roll out faster. Lakini mkiona hii kelele, it is also because corruption is fighting back. Hawataki Mubadilishe, muende kwa mfumo ambao utasaidia kila watu, kila wote. Kwa hivyo tuchunge sana because corruption fights back. La mwisho, nataka tukisimama hapa, kabla sijamuita Rais wa Jamhuri ya Kenya, tutambue kwamba ni lazima kama taifa tuwe a nation that respects the law, the rule of the law, and the processes that are demanded by the law. Tukiheshimu bunge, tuheshimu. Tukiheshimu county assembly, tuheshimu. Tuheshimu executive, tuheshimu mahakama. Kenya itakuwa vizuri kama tutafanya vile. Na tumekuwa tukitembea, juzi tumekuwa pahali, sitaki kutaja mataifa. Kubadilisha uchumi wa nchi sio kitu rahisi. Tumekuwa kwa nchi hawana mafuta, hawana petroli. Public transport ime collapse. Tumeona mataifa bara la Afrika saa hizi watoto milioni 100 hawaendi shule kwa sababu ya ghasia na vita. Tushikane kama Wakenya, tuhakikishe kwamba hatufiki kiwango kama kile. Tuepukane kabisa, tuwe na utaratibu na tuheshimu serikali, tuheshimu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ili ndio tuwe na manufaa tukienda mbele. Kwa hivyo yangu yalikuwa yale, na mimi nataka niwaambie kusingiri hala. Kusingiri hala no. Kugumirana mikono no. Kabisa kabisa. Na ombogo uyu ndi sindambola ndi kuhande bza kuye. No ndabora rugadundundi. Ndabora ndi. Kuhande kubwaha. Uyu ndi. Bas nukukora ndio korobaburehi. Swala bandi bagiriza kunina misada zimbiru bakotelleka bene. Kwa hivyo nataka sasa sote, sijui tutakuwa na wimbo gani wa Kikristo, tumkaribishe Mheshimiwa William Samoei Ruto aje mbele atuhutubie. Nani, wapi kwaya?
Asante. Aya, asante. Aya, asanteni sana, asanteni sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini. Asanteni sana. Baba wetu Askofu Chabuga na viongozi wote wa kanisa, ndugu viongozi wa Kristo wa Divine, hamjambo? Mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe jameni. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mmekuja kweli. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa kanisani kwa ibada hii maalum ya kusherekea miaka 73 ya kanisa letu la Divine. Vile mnajua, mimi ni mshirika wa kanisa la AIC. Ililetwa na wamishonari. Hii yenu imeundwa na Mwafrika hapa nyumbani. Na mimi nawaheshimu sana, mmejenga kanisa kubwa. Nataka niwashukuru sana. Sio mara yangu ya kwanza kuvaa hii kofia. Kuna siku mlikuja mkanivalisha hii kofia.
Kule Karen, si namna hiyo? Na mkaniambia niungane na Divine na mkanipatia nafasi ya kuwa evangelist, si ndio? Mwinjilisti hapo chini, si ndio? Na nimefurahi sasa leo kufika hapa. Wakati huo, na mumesema hapa, ndugu yangu Douglas Peru amesema ati wakati ule mulinitembelea nilikuwa naibu wa rais, si ni kweli? Naona hata mshirika moja hapa Brian, baada hata amekwamia hapo tu, anaona huyu mtu ni ule ule. Nafikiri ni kwa sababu sijabadilisha sura, lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa maombi yenu na kwa kura zenu ambayo mimi nashukuru sana, leo nimekuja katika kanisa la Divine kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nasema asante sana. Mimi nimefurahi sana kuweka historia hii ya kuwa rais wa kwanza kuungana na ibada ya kanisa la Divine. I am very proud of that record. And I don't take it for granted that God has given me the opportunity to participate as president in a fellowship of this great church built by Kenyans. Mimi nasema asante sana. Mimi vile vile nawashukuru sana kwa sababu mimi mulinialika mpaka nikafika headquarters ya Divine kule Boyani, na nimepata taarifa hapa ya kwamba pale wakati nilikuja, tulikuja tukaweka jiwe la msingi, na nimepata habari ya kwamba mmefanya kazi bidii kubwa, mmeweka pesa karibu milioni 20 katika ujenzi wa hiyo cathedral yenu pale, na askofu amenipatia maneno, akaniambia kuna maneno lazima ifanyike pale, si ndio? Mimi nataka niwaambie ya kwamba kama serikali tunatambua kazi kanisa inafanya na tunaheshimu mahali pa kanisa kama serikali ya Kenya, kwa sababu katiba kipengele ya kwanza, the first article of the constitution says we the people of Kenya acknowledging the supremacy of the Almighty God. Hapo ndio tunaanza na katiba yetu, kutambua mahali pa Mwenyezi Mungu na mahali pa kanisa letu na all religious organizations in our republic. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mahali pa kanisa haitahujumiwa na serikali ya Kenya. We are going to work with the church, we are going to respect the church, and we are going to partner with the church in all the areas, kuwahamasisha wananchi katika mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, katika sera za serikali, mambo ya miradi ya maendeleo, na vile vile kuwashukuru kwa sababu mnasimamia mashule zetu, mnasimamia mahospitali zetu na kazi zingine nyingi. Mumesikia hata hapa tuko na makasisi ambao wanatusaidia katika kuendesha serikali zetu ya kitaifa na county. So we are all of us united in the service of the people of Kenya. Na kwa hivyo nimeshukuru sana kufika hapa leo. I am very proud kuvaa hii kofia kama mmoja wenu, tukiwa tunashiriki pamoja katika kupeleka mambo yetu ya Kenya mbele. Mimi nataka niwashukuru sana vile askofu amesema. Askofu amesema tufanye kazi zetu kwa kujumuisha na kuunganisha wananchi wote. Nyinyi mnajua Neno la Mungu katika Mathayo 5:9 inasema, heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. So to all of you who are working for the unity of the people of Kenya, as the words of Matthew says, you will truly be blessed and your names shall be in a place as the children of God. So sote kama viongozi tuliopata baraka ya uongozi, tuunganishe wananchi wetu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile niliwaeleza, and I want to say today in church kwamba nilisema maneno ya Zaburi 113 mstari wa 7 na 8 inayosema Mungu atawainua wanyonge kutoka mavumbini mpaka wataketi meza moja na wafalme. That is the mission of this government, because I made a pledge and a commitment that we are going to lift those at the bottom so that we can lift them up. Na ndio sababu munaona tumeweka mpango yetu kwa kuhakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Ndio munaona tumeweka mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba tuko na funding model mpya ambayo itahakikisha hata mtoto wa maskini ataweza kusoma university, ataweza kusoma TVET, kwa sababu tumetengeneza mfumo that is going to make sure no child is left behind. Ndio sababu tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu wetu. For the first time in the history of Kenya, tumeajiri walimu 56,000 mara moja. It has never happened. Na Januari tumeshatangaza tena tutaajiri walimu wengine 20,000 because we want to make sure that every child in Kenya, irrespective of their background, wanapata nafasi ya kusoma as a government, as we focus on ensuring that no Kenyan is left behind. Ndio sababu munaona tumebadilisha mfumo wa mambo ya afya ya Kenya. Pale mbeleni mambo ya bima ya afya ilikuwa ni kwa wale wenye uwezo. Kwa sasa kupitia mfumo huu mpya, mambo ya bima ya afya itafikia kila Mkenya. Sio lazima ukuwe na kazi, sio lazima ukuwe na uwezo. Yule ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo pesa ya SHIF, sasa serikali ya Kenya itakulipia. Na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari ile inaitwa diabetes, anakaa hospitali, alafu mwisho anaambiwa sasa, kwa hii kadi yako pesa imeisha, wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. How heartless can we be? Na ndio tumesema katika mfumo wetu huu mpya hakuna Mkenya atatolewa tena hospitalini ati kwa sababu pesa yake imeisha. Sasa tuko na mfumo ambayo itawezesha kila Mkenya atibiwe, asiwe na pesa, awe na pesa, because that is what a society, that is what our constitution demands of us as government. Na hiyo ndio mpango ambayo tuko naye. And I want to promise you, we are going to change this country. Ndio sababu tumeweka mfumo leo Nairobi hii, Aladwa yuko hapa. Leo Nairobi hii, hapa Mukuru, kule Kibera, tunajenga nyumba affordable housing ambayo mwananchi mdogo na shilingi 3,000 analipa saa hizi kwa nyumba yenye haina maji, haina stima, haina choo. Kwa hiyo hiyo 3,000 hapa mbele, na mtaniona Disemba mwaka huu tutaanza na nyumba 1,000 kwanza hapa Nairobi. Mwananchi wa kawaida Mwananchi ambaye analipa leo nyumba ya mabati na matope ataingia kwa ghorofa 11, aishi pale na hiyo 3,000 yake, kwa sababu we want to make a difference in the Republic of Kenya. That is the transformation our nation is going to go through. And I am confident that we are going to take this nation to the next level. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. Na nawashukuru viongozi wamesema hapa. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuungane, tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing. Manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya. Sasa mbona tusiungane, tutekeleze yale yaliyoko katika manifesto yetu, tubadilishe Kenya ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni, watu wa Divine? Mnasema tushirikiane, tupeleke Kenya mbele. Nikiongea na nyinyi saa hizi hapa katika mji wetu wa Nairobi, mimi najua kanisa la Divine liko hapa Nairobi na tuko na viongozi wengi. Mambo matatu ya muhimu nataka niwaambie kama watu wa Nairobi. Tumekuwa na shida ya changamoto ya mambo ya maji. The good news I want to tell you now, ile Northern Connector ambaye ilikuwa tunangojea miaka nyingi tumekamilisha. Sasa 140,000 million liters of water, additional water, is now coming to this city of Nairobi. Wale watu wamekuwa wakihangaika hapa Kibra, kule Lang'ata na sehemu zingine. Now we are sorting it out, working with the county government of Nairobi. Ya pili, hapa Nairobi, nyinyi mnajua Nairobi River ni mahali chafu, takataka, mahali yenye uvundo. Mimi nataka niwaambie sasa, kuanzia wiki ijayo tumeweka kandarasi to clean the Nairobi River, working with young people in this city. Vijana wa kwanza 10,000 wako kazini, vijana wengine 20,000 tutawaweka kazini kutoka hapa hapa Nairobi, ndio tuweze kupanga ajira ya nyinyi vijana na vile vile kusafisha mji wetu wa Nairobi. Nairobi is the capital city of the world matters environment. Katika Nairobi City ndio tuko na UNEP. Hii UNEP ndio the headquarters ya mambo ya mazingira duniani kote. We cannot have a city that is dirty in the headquarters of environment in the world. It's not possible. Na ndio sababu we have set our eyes on making sure that we deal with the challenges of Nairobi, even as we do more housing in the city of Nairobi. Kwa hivyo, ndugu zangu, mimi nawauliza tushirikiane, tufanye kazi hii pamoja. And I want to promise you, mimi I am focused. Na mimi sitaondoa macho yangu kwa focus yangu. Kuwe na hii, kupande, kushuke, kulia, kushoto, forward. Tunasonga mbele. Because, as I said, I am a man on a mission. And my mission is to transform this country. I know it's not going to be easy, but it is doable. And we are going to do it together. So tutashirikiana pamoja sisi wote tukienda mbele. Kwa hivyo nawasihi viongozi, wananchi, tuungane. Nimewasikiza kwa makini. Ni kweli tuko na shida kubwa. Vijana wetu hasa wasichana wanauawa kiholela. Wasichana, watu ambao tungekuwa tunawaonyesha mapenzi, tungekuwa tunawapenda, sasa imekuwa ni mambo ya mauaji. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both.
Both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. But equally, as parents, starting with myself, as parents, as Kenyans, we must also deal with the moral issue. Let us not just finger point as to who should do what. We should also begin by saying, what will I do as a citizen so that we can stop this menace? Because it is hurting our girls, it is hurting our families, it is hurting us as a citizenry. So tutashirikiana, and we are going to have a comprehensive program on how we are going to address this in a wholesome manner so that we deal with the criminal issues, but we also apply our minds to the moral issues in our society. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Nairobi. Sakaja amesema ya kwamba anataka kutusaidia katika ile dishi yake. Wewe tengeneza dish, watu wakule dish, si ndio? Na amesema nyinyi atapanga mambo yenu hapa. So si namna hiyo? Mimi nitamsaidia ndiye apange hiyo maneno kabisa ikamilike ikiendana vizuri. Kuna mambo mawili ya mwisho. Mnajua tuko na kanisa pale Boyani, cathedral yetu. Nilikuja pale nikaweka jiwe la msingi, si ndio? Na askofu hapa ameniuliza vile hiyo kanisa itakamilika. So nimemwambia askofu, hatuwezi kufanya harambee tena ya hiyo kanisa. Eh? Mimi niko na marafiki wa kutosha, si ndio? Mimi niko na marafiki ya kutosha. Na mimi nawaomba, nimesikia Peru akisema ati mnataka kunipromote niwe kasisi. Hapana. Muniwache tu hapo kwa evangelist. Tunaelewana? Muniwache hapo kwa evangelist kwa sababu bado mimi niko na kazi ya kufanya ya evangelism. Nataka nifanye evangelism ya digital jobs, export of labor, UHC, nifanye evangelism ya housing. Nikimaliza hii kazi ya evangelism, hiyo kazi yote ikisonga mbele, basi mnaweza kunipromote niwe kasisi. For now, I want to remain an evangelist. Si namna hiyo? Sasa hiyo kanisa nimesema niko na marafiki wengi. Musalia yuko hapa, Sakaja yuko hapa, Ichung'wah yuko hapa, Aaron, leaders wote hao, niko na marafiki wengi. Na huyu Aladwa ndiye atakuwa anaongoza kwaya ya wale watu ya kujenga kanisa, si ndio? So utatufundisha hiyo wimbo, naona uliimba vizuri, watu wakashikilia. So hiyo kanisa kwa mapenzi ya Mungu tutatafutana marafiki, tujenge hiyo kanisa, tukamilishe, tuwapatie ufunguo, muendelee na kwa hiyo cathedral yenu, si ndio? Si ndio? Hiyo na pia vile Sakaja amesema hapa Nairobi, mtapangana na watu ya ofisi yangu, nimemwambia ndio tuweze kusukuma mambo yenu mbele. Pia deputy governor wetu amesema kuhusu masoko, tulikubaliana masoko tunajenga mpya Nairobi 20, county government 10 na sisi 10. Yangu ya kwanza 4 nimefanya advertisement inasonga. Nitafanya hiyo ingine 6 tayari kule kwa Karauri tumeanza soko kule Maji Mazuri. Hapo Jogoo Road tumeanza soko, hata wewe Aladwa unajua. Hapa South B tumeanza soko. Tunapangia maneno ya soko. Kule Riruta pia tunaweka soko. Huyu KJ anajua. So yale soko zingine tunakubaliana na hawa waheshimiwa mahali ya kujenga so that we make sure that hata mama mboga anafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna mambo ya usafi so that we can all move together. Kwa hivyo askofu na viongozi wa kanisa la Divine, asanteni sana. Mimi nataka niwasihi muendelee kuombea taifa letu la Kenya, kutuombea sisi tuliopata nafasi ya kuwa viongozi, ndio tujue mapenzi ya Mungu na tutekeleze mapenzi ya Mungu. Otherwise, asanteni sana, tunawapenda sana na nimekubali ile mkutano ya mwaka ujao.
Ehe. Munasema hii mkutano ya mwaka ujao tufanye wapi? Niko na kiwanja kubwa nimetengeneza, nimepanda nyasi. Si ndio? Bas, inakaa kama carpet hapo. Sasa nyinyi mjipange. Next year hii mkutano tunafanya State House. Nimesikia Sakaja alisema ati kuna kiwanja ingine hapa kando, ati tupeleke hiyo kiwanja. Hapana, hapana, tupeleke kabisa katikati huko. Si ndio? Kwa sababu hiyo State House ni mahali ya maombi. Ndio mkuje kabisa, ule shetani tumwambie riswa. Si ndio? Ama mnasemaje watu wa divide? Namna hiyo? Hulialala. Hulipo moja. Kabisa. Asanteni sana. Nyasaye amulinde.
Maombi ya kufunga ibada. Maombi ya kufunga ibada, na nitaomba tubaki mahali tulipo, tumpatie rais nafasi ya kutoka baada ya maombi. Asante.
Asante sana Reverend Henry Odhiambo. Tutafunga ibada hii rasmi kwa maombi.
Asante. Mwenyezi Mungu mwenye uwezo na mamlaka iliyo mbinguni, Bwana umetupa kibali kwa siku ya leo tarehe 3, tumeona wema wako, tunasema unastahili sifa. Wacha neema lako likatoshe wakati huu tunapoidhimisha siku zetu za miaka 73 tukiwa na askofu na tukiwa na kiongozi wa nchi wa Kenya. Bwana, nimewakabidhi mikononi mwako. Hotuba mazuri ambayo tumeyapata kutoka kwa hawa viongozi, Mungu wa Israeli, wewe weka muhuri na jambo hilo litekeleze kwa mapenzi yako, tutasema wewe ni Bwana wetu. Najua ya kwamba kuna safari zitaandaliwa kwa wajumbe wanapoondoka. Shetani asiwaone, bali wakutane na mapenzi yako, tutasema wewe ni Bwana. Viongozi kila moja anapoondoka hapa, washirika wa ADC, wageni waliopendwa kwa siku njema wa leo, hata na serikali, hata na baba wetu askofu, tunawaombea waliko wako wa Bwana na mikono wako iandamane pamoja nao wanapoondoka, na sifa na utukufu litakurudia wewe ni Mungu wetu, na yote yawezekane katika damu la Yesu nimeomba hata na kuamini. Amen.
Asante sana.